Peoples, wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Pamoja kupiga story na my brother Bambo, tuzungumza naye kwenye hizi harakati ambazo juzi hapa jana mji ulikuwa wa moto, watu wanatupiana maneno wote wasanii hawa. Tukaona sasa hii kasheshe, ngoja tuongee na Bambo anayekuwa ni mtu mzima naye ni legend katika industry, tuzungumze naye maili matatu. Habari yako kwanza?
Ah, bana salama kabisa bana.
Uko poa?
Ah, niko poa, libomba liko moto.
Vuguvugu nalisikia la vijana.
Vuguvugu lipo, mtetemo mtetemo, mtanashati yapo kwa kweli kama unavyoweza kuyasikia.
Kumbe haya majina ambayo yanatumika kwenye vitu vingine akiambiwa binadamu yanaumiza sana. Nguchiro, mfupi kama Red Bull, sijui pipilo, sijui yanaumiza sana.
Yaani hatari kweli kweli. Inawezekana neno likawa lile lile na maana yake na maana nyingine kabisa ile tuliyoizoea, lakini inaweza likajengewa sababu afu ukaambatanishwa nayo ukajikuta linaleta ladha na machungu moyoni. Unanielewa eh? Ni maneno haya yanayotumika, lakini sasa nategemea umeyachukua wakati gani? Umeona? Na unapotaka mtu akulipue, umeangalia na wewe pia umejiandaa vipi kulipuliwa. Ah, kwa sababu hizi ni nyakati ngumu, nyakati kavu. Umeona? Madaktari wanashauri, wanasema kuna afya ya akili. Mimi nilikuwa nasikia tu afya ya akili, afya ya akili, nikajua masiala masiala. Lakini afya ya akili inawezekana nayo ipo. Maana tunakoelekea sasa hivi ni usije ukashangaa tu waziri kaibuka yuko na bikini.
Mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika sana, watu wameadvance.
Hatari.
Watu wameforward, wameyapeleka mbele. Umeona eh? Sio muda mrefu tulikuwa tunaona hapa kulikuwa huko kanga moja sijui kigodoro. Watu wanacheza uchi, lakini watu wengine hawajawahi kuona. Sisi tuliona tulikuwa tunaogopa isizidi. Kweli inakufia kwa chini chini, baadhi baadhi tu. Na ile inawezekana kwamba ni afya ya akili nayo. Kwamba watu wana nini, watu wanazungumzia afya ya akili. Tujaribu nayo kuona kama ni ugonjwa. Naona bwana eh?
Kwa hiyo nataka kuniambia pengine huu ugomvi wa Rayvanny na Paula kwa tatizo la afya ya kiakili.
Kwa sababu ukitukania nje watasikia na watu. Ukitukania chumbani itakuwa itabaki kwa asili yenu. Hata kama mtu atakuja kutoa umbea, haitakuwa kama itakavyokuwa hivi imesikika live. Umeona? Sababu mazingira mengine mule pia kuna ile zile lika zile wanaita nini ile teenage sijui nini eh? Foolish age. Yaani ile miaka fulani fulani ile ya nani ile ya kidalipo. Kwa hiyo mwingine anaweza katamka yeye aedit.
Moja kwa moja.
Tena uwezo wake kuedit ndio pale. Umeona? Mtu anakutukana vitu vya kweli viko mwilini mwako kweli, yani haviwezi vikajificha. Kiangalia ukaambiwa wewe bwana wewe pelemende kweli, wewe pelemende. Au sio bwana? Ukiambiwa pork shop, wewe kweli pork shop. Huwezi kubadili. Kwa hiyo vitu kama hivi unatakiwa wakati mwingine pia wewe ambao kidogo unajiona mkubwa, uangalie natukana na nani? Kwa sababu uzuri wenyewe pale wenyewe wanafahamiana, au sio muda mrefu. Mwingine alishafurahia kuona mwenzie akionekana yuko uchi na nini. Au huyo huyo. Ina maana ni mtu wa ishi mwepesi. Kwa hiyo lazima kuangalia na yeye umri wake pia anaweza kalopoka tu sababu ya umri wake. Kwa hiyo unatokana naye unaangalia, je, najistai vipi?
Ukiwa kama mzazi, hili swala la mitandaoni ukazungumza kwamba wewe ndo mtu wa kwanza pengine kunitoa usichana wangu, ukiwa kama mzazi, ni sahihi kwenye hiyo sentence mitandaoni?
Na mimi naona sio sahihi. Umeona, usahihi kwa wao wenyewe wahusika, kama ingekuwa private. Umeona, wangemaliza viu vyao, maana pale ndo mwisho wa kumalizana, zile ndo silaha za mwisho. Yaani zile silaha ndo za kutemeana laana, yani bye bye. Not again, not again, not repeat, not repeat. Yaani hapo wewe una kila siku ukikumbuka lani lake umtake hata kumuona. Umeelewa eh? Sasa zile zifanyike private.
Haya mambo ndio yanavyokuaga, yako hivyo tu. Umeona? Haya mambo yako hivyo hivyo. Kama ukitaka kuwa na demu katika mtandao na kuachana, mtaachana kwenye mtandao. Lakini ukiwa na demu ukamchukua demu kama mke, sio akaitwa demu tena, akaitwa wife material, mke wa nyumbani, utamchukua kisikriti, atakaa fresh, mambo yatakwenda kama kawaida. Umeelewa? Yaani ukichukua mtu wa kubwaka lazima mtabwakiana siku ya mwisho. Wo, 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 wo. Na matusi juu na siri siri nyingi za kuzalilishana na magari. Watu watazisikia, lakini nafika hatua basi na watu pia watazisahau. Lakini wewe watu wenye kumbukumbu la Torati watakuwa wanakuwa kama ndo visilaha vya kukumalizia.
Wanasubiria.
Kila wewe unapotaka kujitutumua anakutandika nacho kimoja. Wewe Red Bull. Umeona? Kwa sababu unaweza kuharibu hata majina ya kampuni za watu. Red Bull hii ni kinywaji kile brand. Sio ukakifananishe na mtu nguchiro. Red Bull. Unaweza ukaiharibu hata Red Bull yetu. Umeona? Ukaivunjia heshima Red Bull. Kwa nini amezungumza hivyo? Ina maana hata mwenzie anaweza akakaa sasa hapa akaanza kuwaza da. Kwa hiyo mimi nimeachana huyo kwa sababu mimi mfupi, labda sikuwa na vigezo, mwenzangu mrefu, unanielewa eh? Kwa hiyo natakiwa kutukanana katika private, vitu vya siri siri. Na hii kama ukiwa na demu katika mtandao na mtaachana kwenye mtandao. Ukiwa na demu wa secret mkawa na malengo mazuri, mtajificha kisirisiri.
Kabisa. Light, wewe ungekuwa ni askari kanzu wale ambao au kuna wale aina ya askari, nakumbuka Zanzibar ilikuwa kuna ukivaa labda nguo ambazo umekaa uchi unakula fimbo. Ungekuwa ni miongoni mwa wale askari. Kwa Rayvanny na Paula wangekula fimbo fimbo ngapi kwa walichokifanya?
Na unajua mazungumzo mengine yanaweza kuwa, unajua matusi sio likawa tusi kama tusi, likiwa limekuwa chafu kwa watu. Neno likiwa chafu kwa watu linakuwa ni matusi. Wao wanaweza kayazungumza kwa bahati mbaya kutokana na hasira walizokuwa nazo. Umenielewa eh? Kwa sababu kwa kweli sio siri, mtu ambaye ulikuwa naye alafu akachukuliwa tena msanii mwenzio, alafu kama unavyoona mambo kama vile anaenda tena pale anataka kula tena denda na mtu, anaweza kasababisha kwa kupeleka Mirembe. Unajua hii nayo ni kesi. Unaweza mtu akapata stress nyingi sana, unajua eh? Akaumia roho, mara ukamkuta mara akapelekwa mtu Mirembe. Ni ukatili mkubwa. Ule ni mkatili mkubwa sana. Umeelewa? Kwa hiyo hapo kinachotakiwa mimi nachomba tu waache. Kama wataweza kutukanana basi atukanane wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe usilete mitandao.
Sifaidishe watu. Au kama kuna nyimbo wanatoa labda
Sidhani kama kuna kazi kwa.
itakuwa labda kuna nyimbo.
Sio kweli. Kwa sababu Rayvanny amerudi kwa mwanamke wake Faima, Paula naye amempata Marioo, kila mmoja yupo katika mahusiano yake. Sasa issue mpaka wanasemana it means ni kwamba yamewafika, kila mmoja limemfika kooni akaamua litoe hadhara.
Kwani Rayvanny sikaimba na nani?
Marioo? Yeah.
Ameimba nyimbo karibuni.
Kazi mbili hivi zimetoka.
Zimetoka eh? Alikuwa hajajua au alikuwa hajampeleleza?
Wakati wa kazi ndo wakati
Wakati wanaimba wanatunga, jamaa alikuwa ashaanza kupiga au
huo ndo alikuwa demu wa Rayvanny.
wakati wanaimba hizo nyimbo? Haya. Funika kombe mwanaharamu apite. Funika kombe mwanaharamu apite. Ndivyo hivyo kawaida kwamba ukichukua Jennifer Lopez itabidi ukutane na kina LL Cool J, ukutane na wale wakina nani wale jamaa wale wa kule wa Uturuki wale, upambane nao kweli. Ukimchukua Rihanna basi wewe utakuwa na kina Chris Brown, akina Drake wale. Vita kweli kweli yani. Kwa hiyo kila demu ana vita yake.
Sure.
Anachotakiwa tu kwamba kufunga bullet kwenye moyo.
Kabisa. Sasa bana, sasa Kwenye hilo hilo sakata lao la Rayvanny na Paula, kwenye ugomvi wao kugombana mitandaoni, kila mmoja na takriban ya watu wengi sana ambao wanawafuatilia kwenye mitandao hiyo waliotumika kutukaniana. Kuna vijana, kuna wazee, kuna watoto ambao wanajifunza kwenye hiyo tasnia. Kitu gani wakome kwenye hili? Kwa sababu mimi nikiwa kama mwanahabari, kwa the way ambavyo wanafanya vile, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunawapa umma habari njema, sio kitu kizuri kwa kweli. Kitu gani kikome kusudi sije zikatokea kazi kama hizo kwa wasanii kufanyana mitandao?
Mara nyingi sana huwezi kuona jinsi gani CV yako inashuka kwa ghafla, kwa sababu kuna vitu vinaitwa leti. Unaweza kukuta watu wachache wanakuangalia kwa kuangalia leti, lakini hata leti yenyewe pia ni mambo ya kisasa tu, lakini wao ni kioo cha jamii, umeelewa? Wana watu wanawafuatilia kama modo wao, role model, yani hao ni role model katika jamii kubwa sana. Kuna wasichana wengine wadogo, hao vijana wengine wadogo. Ina maana kama yale maneno haya kuongea ongea maneno kama hayo, na wengine nao watayachukua. Kwa hiyo tutaweza tukaandaa manodi wa kwenye vita ya mapenzi, au sio? Au mazombi zombi ya kwenye mapenzi, yani watu wanakujibu wanavyotaka yeye. Lakini pia hata bwana mkubwa naye hawezi kuangalia kwamba mambo haya jinsi ya kutaka kuyazima ni kujifanya kama uyaoni. Umeona? Maana mtu anaweza kafanya mwingine nia ya kuumize wewe, lakini the way kama umeamua nayo umeangalia, nimerudi sehemu yangu, ni kuachana nayo tu. Umeona? Kwa sababu usipoweza kuachana nayo hayo yanakuwa yanasumbua. Mwenzako unaweza kuwa kama ndugu zangu wa Bena. Bena yeye mtulivu katika ndoa, hatoki nje hata siku moja. Sasa mkeo anaweza kajiongeza ongeza kidogo na nini, akija kusikia taarifa anakuta kuambiwa, bwana mkeo na wewe 8 bila. Mkeo kapiga 8, wewe umepiga bila. Yeye akitoka hapo anaenda kuchukua upande wa kitenge. Njia anajiua. Umeona? Sasa nia yake nini ili uyashinde hayo? Wewe kupotezea tu. Maisha yanaendelea, yani maisha huwa yanaendelea.
Amesema nimeachana na wewe Rayvanny, na mnukuu Rayvanny amesema sababu iliyonifanya mimi nimeachana na wewe ni kwa sababu nimegundua ushawahi kutembea na moja kati ya brother yangu ambao nawaheshimu sana kwenye mziki. Kwa kumwangalia tu Rayvanny, unafikiri brother yake ambaye anamheshimu kwenye mziki ni nani?
Kakake si anajulikana bwana, kaka wale group wote anajulikana pale. Sasa mbona afu katumia neno moja baya sana, alisema yeye Rayvanny ndo kamtoa Big Light. Sasa kamtoa Big Light na huyo kaka imekuwaje? Umeelewa? Kwa hiyo pale kuna mafumbo na kuna ujanja wa uongeaji na ni ufundi, na unatakiwa uweze ule mpambano ujue na wewe kujibizana, bila hivyo unaweza ukazimia. Haki ya Mungu nakwambia. Kwa hiyo mpambano ni mzito sana.
Pambano mzito. Pambano wa kitoto.
Mpambano ule wa kitoto ukiuona kwa nje, kwa ndani ni mauti. Kwa nje ni wa kitoto, kwa ndani ni mauti.
Wakwe wa Paula kwa Marioo wanaliona ile.
Ni kawaida sana, ni kwamba katika mazingira yapo ambayo yapo, wewe mwenyewe unajua tu. Wewe unajua kwamba huyu wangu rafiki yangu huyu hapa naye anapiga, alafu mimi nilikuwa najulikana, wewe anajulikana zaidi. Ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mtu unakosa hata muda wa kutunga, unakuwa unafikiria mambo kama haya. Haya mambo unaacha tu.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.
Malizana ndugu zako kupitia Bongo 24 kwa kuwashauri vijana kwenye kuitumia mitandao vizuri, kwa sababu nyinyi mlianza kitambo sana. Pekee washauri bana, mitandao jinsi gani ina usahihi kutumika, jinsi gani ni mbaya tukiwa tunaitumia.
Hivi kwa nini wewe mpaka ufate demu wa mwenzio aliyokuwa tayari kashanawili kapendeza vizuri? Kwa sababu yule demu unayemwona pale kuna vitu vingi kajengwa tabia, kajengwa nini nini na kila kitu kafikia pale. Kwa nini leo usiende kufuata wako kule nani kule Afrika Timbulu kule wapi Kondoa kule, ukamleta hapa ukamwanzisha naye kupandikiza matilio yako kawa naye kama kawaida?
Kwani sasa unapenda wewe kuchukua mtu ambaye yupo tayari kashapata mabalaa? Naona hivi kwa wasanii wengi sana, sijui ndio kiki. Wewe uone wanawake wote hawako hapo Tanzania, sijui tuko milioni 60 ngapi hiyo. Tena wanawake wengi sana kuliko akina baba family. Akina baba family tuko wachache kuliko akina mama kambi au akina mama kempu au akina mama kempire. Akina mama kempire ni wengi sana. Go interior Dundangulu there. Choose one. Eh? You are smart baby girls. Alafu mlete mpake wewe kila kitu, lipstick mpake wewe kila kitu, mwelekezi kila kitu. Kwa nini udoee? Kwa nini udoee mwana mdogo? Kwa nini unadoea? Hapo tabia kudoea doea hiyo ndio inakuwa uchafu uchafu wake huyo. Maana ndani ya hapo sio wewe peke yake, wewe ulitoka hapo wawili, tena kuna wengine nao wao maarufu pia, inaonekana hapo nao kidogo wamenawa maji.
Alafu na inasemekana Rayvanny huwa anafanyia kwenye gari kwa mujibu wa Paula.
Yaani Paula bwana asema fanya kwenye gari.
Yeah, anasema Rayvanny yeye hata kwenye gari yeye fresh.
Yaani hiyo inakuaga tu. Hiyo inakuaga tu. Kuna mwingine anaweza akasema mwenyewe mwanamke akasema bwana mimi napenda kweli kwenye gari. Jamani, tuacheni ujinga huo jamani. Hayo mambo hayo unakuta wengine tu anasema mwenyewe nataka kwenda tuende kwenye gari, tutafute kiwanja kwenye upepo. Na paka gari. Ndio maana tunaposikia bichi huko twende bichi. Jamani ndio hivyo tunaambieni. Hata watoto mnavyoona waende bichi hao, tuongozane nao sometime tuwapeleke. You never know. Material yanaanzia kule, wanajifunzia kule ujasiri. Miaka 17, 15, 16 wanakuwa sha prove. Wakifika miaka hiyo ni balaa duniani, sio mchezo. Kwa hiyo bwana tuache tu kama alivyo. Naambia jamani, wadogo zetu tupunguze, tutafute demu sai demu wako wewe. Kwani demu mpaka mzululishe zululishe tena sometime hiyo inaleta tabia mwingine atamani huko. Usisahau basi kusubscribe Bongo 24 kama kawaida, Spembre Bede, kengele inalia, mlingoti chuma, hata kama kwenye chakula hakuna, hatudondoki. Njaa ina bounce.